Yesu, Yesu Mwokozi, nifundishe neno, neno lako Bwana ni chakula cha kiroho. Labariki wengi, lafundisha njia ya wokovu. Neno lako Bwana ni kweli na uzima.
Mungu mwenye rehema. Njooni tumsifuni Mungu aliyetulinda, atubariki kwa pendo, atupa riziki, atutende makuu, anatupenda kwa kweli. Tumsifuni Mungu asifu kwa nyimbo, kama Daudi imbeni na mashangilio. Ndiye nuru ya roho, tumsifu hata milele.
Tusisahau,
Tusisahau, ndiye nuru ya roho, tumsifu hata milele.
Tumsifu, tumsifu
hata milele. Oh, tumsifu hata milele.
Tumsifu, tumsifu
hata milele.
Hata leo
tumsifu hata milele.
Tumsifu Bwana,
tumsifu hata milele.
Siku zote
tumsifu hata milele.
Tusisahau,
tusisahau. Ndiye nuru ya roho.
Tumsifu
hata milele.
Keti tafadhali. Basi tunamshukuru Mungu kwa Jumapili nyingine kwenye maisha yetu kwa kuja kumwabudu Mungu, na Mungu akubariki tangu mwanzo ulipoingia hata saa tutapokuwa tukitoka. Amani ya Kristo ikae kwa wingi ndani mwako. Na mgeukie aliye kulia na kushoto, mwambie amani ya Kristo na iwe ndani mwako. Amen. Basi nataka nimalizie kile kipengele ambacho nimekuwa nikiendelea nacho kwa muda leo, na ni kuhusu habari ya nafsi ya mtu as opposed to mtu mwenyewe na mwili wa mtu. Na mara ya mwisho nilikuwa nafundisha kuhusu umuhimu wa nafsi yako, utimamu wa nafsi yako, kwa sababu maisha yako haya yanayoonekana yanategemea sana maisha yako yale ya kule nafsi ilipo. Biblia kwenye ilikuwa ni waraka wa 3 wa Yohana anaposema ufanikiwe sana mwilini kama ufanikiwavyo rohoni. Rohoni, ukisoma kwenye lugha ya Kizungu neno lililoko pale ni a soul, ambayo ni nafsi, ambayo nilisema inamaanisha kufanikiwa kunaanzia ndani kwenye nafsi, alafu ndipo kufanikiwa kutaonekana nje kwenye mwili. Lakini Jumapili iliyopita na hapo katikati nilikuwa nazungumzia tena sana kile kipengele cha Isaya 48, Mungu anaposema yeye ni mwalimu atufundishaye namna ya kupata faida.
Nikasema kwamba ile tu anasema yeye ni Mungu atufundishaye, hiyo fundisha yake haitokei mwilini, inatokea katika nafsi. Fundisha inayotokea mwilini ni hii mimi ninayoendelea nayo, hii inayoonekana kwa haya macho na inayosikika kwa haya masikio. Lakini hata hii ni marejeo, ni replay ya ile ya ndani, kwa sababu mimi mwenyewe nisipofundishwa huko ndani, huku nje sina cha kufundisha. Kwa hiyo nikasema kwamba lakini ni vizuri izingatiwe, ieleweke, itambulikane, ijulikane, izingatiwe, iheshimike pia kwamba mambo haya yanawahusu wale walioitwa kwa jina la Bwana, wale waliochagua njia hii, njia ya msalaba, kwa neno na kwa tendo, kwa sababu ni jambo la vigezo na masharti. Si kila kitu duniani kipo kwa ajili ya kila mtu. Maeneo mengi utaenda utakuta kuna haki fulani, lakini si kwa ajili ya kila mtu. Ukienda kwa wale wanaosafiri, unapita airport, unakuta kuna mahali wanasema hapa, labda kama ni Uingereza, wanasema hapa ni kwa ajili ya raia wa Uingereza. Ni hizi nchi za kwetu tu, lakini unaenda nchi za watu unakuta raia wa kwao wana upendeleo. Hapa US citizen, na unakuta ile njia iko wazi na yule mtu yuko pale mbele, hao citizen hawapo. Lakini wewe ambaye sio citizen huwezi kupita pale useme napita kwa vile kule kuna watu 1000 wanasubiri kuhudumiwa na hapa huyo anakatwa. Hapana, sio mahali pako, ni mahali pao, ni haki yao. It is very exclusive. Kwa hiyo nikasema kwamba haya ninayoyafundisha sasa ni yale yanayohusu wale ambao wamejitoa, wamejikana, wamekubali kwamba njia ya maisha yao ni njia ya kukubaliana na neno la Mungu. Na hapa ninachozungumza ni habari ya kuacha dhambi, kwanza kuikataa dhambi na kuiacha dhambi, alafu kuishi na kuishia utakatifu. Hakuna namna ya kuboresha, hakuna namna ya kupunguza makali yake. It is what it is. Na jambo la pili nikasema ni muhimu iwe hivyo kwa sababu kumcha Mungu kwa mcha Mungu kunaleta akili. Nimesemaje kwa yako? Kumcha Mungu kwa mcha Mungu kunaleta akili. Kazi ya akili ndani yako ambayo inaletwa na kumcha Mungu ni kufanya nafsi yako iweze kuyaelewa mafundisho ya Mungu. Ni Mungu anasema mimi ndio nikufundishaye. Kufundishwa na Mungu ni kitu cha tofauti sana. Inahitaji mifumo ya kukusaidia kuelewa yale mafundisho. Kinachomfanyaga mtu anaelewa maarifa yanayoachiliwa na Mungu mwenyewe ni akili, sio nafsi. Akili. Akili haizaliwi na nafsi, inazaliwa na kumcha Mungu. Akili kisha kuwepo inaisaidia nafsi yako kuelewa saa Mungu anaifundisha hiyo nafsi yako namna ya kupata faida. Nikasema kwamba Mungu anajitofautisha na miungu kupitia kitabu cha Hesabu sura ya 6. Weka hapo Hesabu sura ya 6. Mungu anajitofautisha na miungu. Kama hakuna watu, hakuna faida ya Mungu.
Kama hakuna watu, hakuna faida. Yaani kama hakuna wanafunzi, mwalimu ana faida gani? Kama hakuna washarika, mchungaji ana faida gani? Unamfanyia nani huo uchungaji wako? Kwa hiyo Mungu anaitwa Emanueli, yaani Mungu pamoja na sisi, kwa sababu Mungu anatuhitaji. Anasema mstari wa 24, anasemaje kwa 20? Ndio, anasema Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Kumbuka haya ni maagizo ya yeye mwenyewe. Nisikilize. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Alafu Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Alafu Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Humu duniani Mungu anaonekana na kujulikana na kutambulikana na kutofautishika na kutofautishika. Hii dunia ina miungu mingi, hata kama si yote jina lake inaanza na G ya capital case, lakini kule ukienda kule India ng'ombe ni Mungu, ukienda kule sijui wapi kichuguu ni Mungu, na anapewa heshima zote, heshima zingine hata huko kanisani Mungu wa kanisa hajawahi kupewa. Lakini Mungu wa Wakristo anajitofautisha kupitia haya maneno. People understand this. Haiwezekani kila mara uhusiano wa Mungu na watu unapozungumzwa kwenye Biblia, jambo la baraka lina surface. Haiwezekani ipo tu kwa bahati nzuri tu. Kwa mfano, Biblia inapomwongelea Abrahamu, inafika mahali inasema alikuwa na wafanyakazi 600. Kwa nini tunaambiwa habari ya wafanyakazi wake? For what use? Nimesema Biblia inasema Daudi akaenda akalichukua sanduku la agano ambalo Nabii Samueli alikuwa amelikomboa kutoka mikono ya Wafilisti years before. Lakini lile sanduku likawa limewekezwa mahali kwa muda wa miaka 20. Nimsahau yule jamaa. Daudi alipokuwa mfalme ameshajiestablish kwenye mji wake kule Yerusalemu unaoitwa mji wa Sayuni. Akataka sanduku la agano liwe ndani ya uangalizi wake. Akaenda kulichukua. Alipoenda kulichukua, njiani sanduku la agano lika tilt, limebebwa na wanyama, kama likataka kuanguka. Alafu kuna jamaa alikuwa anaitwa Uza, akaenda akalitegemeza. Ile kuligusa jamaa kakauka pale pale. Kwa sababu kuna vitu vya madhabahuni mtu asiye kuhani kibibilia haruhusiwi kuvisogelea. Jamaa alipokauka kile kitu kikamtisha Daudi, akaliogopa sanduku la agano. Lakini pale pale kulikuwa na Mlawi maskini, mpaka anatajwa kwenye Biblia kwamba alikuwa mtu maskini. Make some imagination out of yourself. Alikuwa anaitwa Edodom, Edonani sijui. Wakaliwekeza kwa miezi minne tu, miezi minne tu.
Jamaa alitajirika in 4 months. Kwa nini Biblia ina ripoti hiyo? Kwa nini nasema alikuwa maskini? Kwa nini nasema baada ya miezi 4, baada ya sanduku la agano kuingia pale, akatajirika sana? Ni kwa sababu Biblia inakupa picha kwamba unahitaji utajiri. Hizi injili za kimagharibi za kumaskinisha watu kwenye fikra. Na watu waliambiwa mta heri maskini kwa sababu watarithi ufalme wa Mungu. Mbona wao hawakutaka umaskini? Walipokuja walikuwa wanachukua kila kitu. Alikuwa anaitwa Obed-Edom. See, if you read the Bible, really, the Bible, not the people, not the wazimu of people, the Bible. Mungu anajitofautisha kwenye kuwabariki watu wake. A to Z. Anasema atatubariki, atatubariki tuingiapo, atatubariki tutokapo, atatubariki vijijini, atatubariki mijini, atabariki gala, atabariki chungu, atabariki mnyama. Sasa baraka za Mungu ni nini? Is it poverty? Mungu anapowaita wana wa Israeli anawaambia nisikilizeni, ninaenda kuwabariki kwa kuwapa nchi ya maziwa na asali. What is that? Anasema Mungu anatambulikana kwa mtu, anajulikana kwa mtu, anasemekana na kushuhudiwa na kushuhudiwika kwa watu kupitia matendo yake makuu. Yepi? Ya kubariki. Of course, baraka za Mungu ni zaidi ya vitu, ni pamoja na vitu. Lakini elewa leo, habari ya baraka za Mungu si habari ya baniani mbaya kiatu chake dawa. Hapana. Biblia inasema tafuteni Mungu, tafuteni Mungu, tafuteni Mungu, baraka zake hamtatafuta. Tafuta tu Mungu. Mtafuteni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Hiyo ndo kitu Biblia inaelekeza kutafuta. Hakuna mahali popote Biblia inasema tafuteni hela. Hamna. Hela haijaelekezwa popote kutafutwa. Why? Biblia inaelekeza kwamba wa kutafuta ni Mungu. Mungu akishapatikana, yeye ni mleta hela, yeye ni mleta afya, yeye ni mleta amani, yeye ni mleta ulinzi, yeye ni mleta heshima, yeye ni mleta name it. So I'm emphasizing kwamba habari hii niliyosema nataka kui-wind up leo si habari inamhusu kila mtu, wala haikuhusu wewe kwa sababu uko kanisani kila Jumapili. Unaweza kuwepo Jumapili na Jumatatu na Jumaa zote, lakini hii habari ikawa haikuhusu kabisa. Inahusu wale wanaokubali kutubu dhambi na kuziacha dhambi. Imeeleweka hapo kanisa? Okay. Habari ya kufanikiwa kwako kwenye maisha haya ni habari inayomhusu Mungu. Nimesemaje kanisa? Sio kwangu, kwako wewe kutakuwa lini? Haya, nimesemaje? Nimesema habari ya kufanikiwa kwako kwenye maisha Haya, it is God's business. Hiyo ni biashara ya Mungu na ni job description ya Mungu, sio ya kwako. Jambo hili linamhusu yeye, ambayo inamaanisha kama hufanikiwi, yeye afurahiwi. Lakini mwalimu focused, furaha yake na heshima yake ni katika watoto wanaowafundisha kufaulu kwa kiwango kisicho na mwenzake. Sikiliza, nataka nimalizie hiyo hoja kwa kujitetea. Saa Yakobo anadhulumiwa mshahara, ilibidi Mungu ashuke. Kwa nini? Kufanikiwa kwa Yakobo is God's business. Hebu weka hapa Malaki 3, anaposema yeye ni shahidi juu yake mwenye kudhulumu mshahara. Habari ya kipato cha mtu ni habari ya Mungu. Jumapili tulisoma Zaburi ya 16, anasema ameshika posho langu, ameshika kikombe changu, ameshika kura yangu. Anasema nami nitawakaribieni ili kuhukumu, nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi, juu ya wazinzi, na juu yao waapao kwa uongo, na juu yao wamoneao mwenye kuajiriwa kwa ajili ya mshahara wake. Lakini tulisoma Mithali 8, ilikuwa inasemaje? Mithali 8 ilikuwa inasemaje? Anasema napita kwenye njia za haki. 17. 17. Na wapenda wale wanipendao. Nilitangulia kuambia hii ni habari ya kumpenda Mungu. Anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. 18 anasemaje? Anasema utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo. Si mbona wanasema tunafundisha prosperity gospel? Prosperity gospel inafundishwa na mastai au na Biblia? Sasa bila prosperity Mungu anaonekana kwenye nini kwenye maisha yako? It is when you prosper, people see God in you. You see, when they reach out, they say, okay, but how does it play out so well with you? That is where you come in with the testimony that the Lord does it for me. Anasema natembea katika njia ya haki, katika mapito ya hukumu. Nifanye nini? 21. Niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Mimi siamini utamtumikia Mungu uwe maskini. Siamini kabisa. And I mean this. Kwa nini nasema hivyo? Kwani hapo amesemaje? Kwa nini nasema hivyo? Kwani hapo amesemaje? Hapo amesemaje Mama Tarimu? So, twende kwenye the right issues. Nikasema kwa hiyo kumbe ukisha kuwa umetulizana na Mungu, ukatulizana naye, ukajitenga, you set yourself aside for that and worship God and worship him again and worship him in the morning, do it in the afternoon, do it in the evening, do it in the night of the eighth hour, and so on, and every time kuna kitu kinatokea. Mungu anaachilia kwenye nafsi yako Wazo la namna ya kufanikiwa. Anasema mimi ni Bwana Mungu nikufundishaye kupata faida. Wewe na Mungu mnakutana wapi mpaka mfundishane? Ni lazima uwe umeingia kwenye barasa la Mungu. Anaachilia kama wazo au mawazo, fikra ndani yako zinazosema nikinunua spika nikauza nitapata hela. Ghafla unakuta mtu anahangaika kuulizia spika zinapatikana wapi, zinauzwa shilingi ngapi, watu gani wanatumiaga spika, wanazinunuaga wapi. Sasa unapouliza kwa watu wanakuambia hii biashara ya spika achana nayo, lakini ni jambo la nafsi. Tabia ya nafsi ni kuona. Yeye haoni kingine zaidi ya spika. Hata mkimwambia acha hii, hawaelewi, hawasikii, hawakubali, kwa kuwa ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Alichowekewa ni spika. Maarifa ya namna ya kupata faida yeye yako kwenye spika. Anachojua ni spika. Anachoweza kuwa na mbinu nacho ni spika. Lakini mbona wengine walishindwa habari ya spika? It doesn't matter. Lakini huyu amefundishwa namna ya kupata faida kwenye spika. Anakuwa na relentless efforts. Hatulii. Hatulii. Anachoongelea ni spika. Kumbe nini kinatokea hapo? Kinachotokea, Mungu anaachilia maarifa kwenye nafsi. Nafsi ina picha sasa, ina taarifa na ina picha, ina taarifa na ina picha. Ghafla bidii, kujituma, kuhangaika usiku na mchana, yani mtu hatulii, anataka, na ghafla au mara mtu ameanza kuona nikiuza hii spika nitapata hii, nikipata hii nitanunua kile kiwanja. Tayari hajashika hata shilingi, lakini kiwanja kipo kule na ameshaanza kuvisit na kiwanja. Naenda kuuza spika na kuja kununua kiwanja. Tayari mtu anaomba kiwanja kisinunuliwe na mtu mwingine. Ndani yake ukimwambia, je, spika ikikosa mteja, hiyo haongelei, kwa kuwa hiyo picha ya spika kukosa mteja haipo. Ndio maana kuna watu wameuza shule wanasema haina faida. Kuna watu wanajenga shule wanasema zina faida. Kuna watu wamefunga migahawa wanasema haina faida. Kuna watu wanafungua migahawa na wanatengeneza faida. Haiendi, wewe sikiliza. Haiendi na msukumo wa wimbi la dunia. Inaenda na moyoni mwako Mungu ameweka maarifa gani, wakati gani, ili upate faida gani, alafu yeye atukuzwe. Hii kitu inaeleweka? Okay, naendelea. Sasa Jumapili iliyopita nikasema utaratibu wa Mungu haubadilishiki. Nikasema kuna vitu ni vya kikanuni, havibadilishiki, havibatilishiki, havipindishiki, havipindiki. Nimesemaje kanisa? You see, in life there are principles and situations. Principles are rigid. They are hard. Situations are dynamic. Kuna vitu ni vya kikanuni, havipindishiki. They are not bendable. You can't bend them. They are Issues of principles, divine principles. Sikiliza, principle number one, principle number one ya kimungu ni kumtoa mtu kutoka utukufu kwenda utukufu, ikimaanisha utukufu mdogo kwenda utukufu mkubwa. Alipowaita watu akawapa mbegu, angeweza kuwapa mbegu kila mmoja gunia moja, akawapa huyu moja, huyu tano, huyu 10. Lakini akarudi kufuata matokeo. We nilikupa moja, nipe 10. We nilikupa 10, nipe 100. Kwa nini? Yeye humpa mbegu mpandaji akapande. Akishampa mbegu, niliwaambia Mungu wa Wakristo ni Mungu anayejali hesabu, accountability. Anakupa moja, hakupi 10. Akishakupa moja, anataka 10. Hawezi kuanza kukupa milioni, hawezi. Mungu hataanza kukupa milioni. Mungu ataanza kukupa 10,000. Kwa standard ya leo, Jumapili iliyopita nilisimamisha wale watoto wetu tuliowazalia pale darajani. Kimara tunazaa, tunaenda kuzalia mpaka pale darajani, tumezalia pale. Wale watoto wameshakuwa, nimewasimamisha madhabahuni. Wewe unalipwa shilingi ngapi? Anasema anapewa tu 10,000 kwa siku. Lakini anaanza saa 2, anamaliza saa 3 za usiku, saa 2 jioni anapewa 10,000. Saa hii una shilingi ngapi? Nimenunua kitanda, nina 250,000. See, you understand? Ni utaratibu, ni kanuni. Nafundisha kanisa, sikiliza. And this is something very serious, people. Hapa nilipo nafundisha kanisa, sikiliza. Hakuna baba yako na mama yako hawezi kubadilisha hiyo. Hata uende uibe, unaiba hela nyingi siku mbili tatu, huna kitu. Ukiulizwa zimeenda wapi, huna maelezo. Unarudi pale pale kwenye the line of the principle. Level yako ni 10,000. Ulikuwa na hela nyingi, ukanunua na nyumba na gari, vyote havipo, uko kwenye 10,000. Kwenye ulimwengu wa roho hujahama wewe kwenye hiyo line, umejihamisha kimazingaumbwe. And you go back to the square one. That is your position, financially speaking. Nikasema ilikuwa ni jambo, sikiliza, ni jambo. Umekula nini huko ulipokuwa? Sikiliza, ni jambo la kikanuni. Nimesemaje? Nimesema nini? Nimesema nini kanisa? Biblia inasema kama hutakuwa mwaminifu kwa kidogo, nani atakuweka kuwa mwangalizi wa kikubwa? Kwa hiyo ni utaratibu wake, anakupa kidogo, alafu anakufundisha. Anakufundisha kwamba hicho alichokupa ni nini. Kwa nini alikuwa hawezi kuambia wachukue mana ya siku 40 au miaka 40? Aliwaambia mana unachukua ya kula saa hii, ukisikia njaa baadaye unarudi. Usichukue nyingi. Watu ni watu. Sikiliza hii kitu. Aliyechukua nyingi alijikuta hajabakiwa na kitu. Aliyechukua kidogo alijikuta hajapungukiwa na kitu. It was to take only enough for the day. Kwa nini nafundisha hii? Kwa sababu ni kanisani tu ndipo panapofundishwa concept ya uwakili, stewardship. Mungu akikupa shilingi 10,000 na ndiyo atakayoanza kukupa. Saa hii ninapoongea, asilimia karibu 60 ya huu umma uko kwenye 10,000. Lakini kwa nini hawasogei kwenye 10,000? Hawana adabu. Hamna adabu. Unashinda siku nzima, unalipwa 10,000, unaenda kuongea. Ha? Unaenda kunywea. Ha? Unaenda kuchezea kamari. Ha? Yes.
Fundisho la kiroho nyuma ya hiyo 10,000 ni nini? Nimesema jambo la kwanza, Mungu anataka uzoee hela. Hela ni kitu cha kiroho sana, na kila kitu cha kiroho kina vita sana. Trust me. Na Mungu anajua akiku expose on ad hoc, overly exposed into resources, utakufa. Utakufa tu, hela haitakuacha salama. Hela ni lazima upewe neema ya kuzijua, ya kuzizoea. Usipozizoea hela utaziabudu hela. Usipozizoea hela zitakutia ulevi. Usipozizoea zitakufanya una kiburi. Usipozizoea utaanza kununua watu. Unaingia, nasikia wanaingia baa. Wapi wagawie kama walivyo. Hapo tayari unanunua watu. Wanakunywa hiyo pombe, wakiondoka wanakusema vibaya. Wakiondoka wanakuchimbua, unafanya kazi wapi? Kwa utaratibu wa Mungu anakufanya ukue na hela, ujue namna ya kuzimanage. You need to know how to govern and manage the money thing. Ni lazima. Nilofundisha hapa katikati ya wiki, nikasema kwamba ukiwa na hela una maadui tayari. Hiyo unajua. Unajua watu wako watakuwa adui zako. Tulikuwa tunaongea jana na mama mchungaji, simtaji, nikawa namfundisha kuhusu watu. Nikasema Biblia inasema watu na makutano wakamjia. Watu na makutano. Watu ni nani? Makutano ni nani? Makutano wana miguu minne, watu wana miguu miwili. Si ndio maana yake? Kama sio hivyo, basi watu wako sio wengi. Ndugu zako wa tumbo moja, hao ni watu. Watoto uliowazaa, hao ni watu. Ndugu zako wa damu, hao ni watu kwako. Makutano, umekutana na mtu huyo anaitwa makutano. Umekutana naye kwenye daladala, huyo ni makutano. Umekutana naye mtaani, huyo umekutana naye mtandaoni, huyo ni makutano. Umekutana, lakini watu hukutani nao. Watu unakuwa na historia nao. Ukisha kuwa na hela, watu watakugeuka. Watu watakukalia vikao. Yesu na Maria. Hivi unajua ndugu zako wa damu wanakuita wewe ni Freemason? Piga picha. Kama ndugu yako uliyetoka naye tumbo moja anakuita wewe ni Freemason, huyo ni mtu. Makutano watasemaje? Makutano watasema hata watu wake wanatuambia. Kama uliotoka naye tumbo moja anakutangaza wewe mchawi, sababu ya kukutangaza mchawi, ameona una hela na anajua umetoka kwenye huo umaskini wa raha, wewe na yeye. Yeye na yeye anatafuta hajapata. Haoni hata dalili ya kwamba kuna siku atakuwa na hela. Anakuona wewe leo una nyumba, anakuona leo una gari, anakuona leo unasomesha watoto shule nzuri. Unafikiri atafurahia? Atakachofanya ni kukunajisi, ataachilia ushuzi wa kila namna. Kila utapopita utakuta habari mbaya juu ya jina lako. Are you prepared for that? Because like it or not, that is just how it plays. Ni hivyo tu. Sasa Mungu anajua hayo. Anakufanya ustawi machoni pa kila mtu, ili sawa na kunajisi makutano pia wakutetee, waseme hapana, tumemwona akihangaika. Yule ameelewa. Saa unanajisiwa na ndugu zako wa tumbo moja, makutano watakutetea. Watasema hapana, nyinyi mko huko haraa, lakini sisi tunamwona anashinda na kukesha hapa. Sisi tumemwona kwa macho yetu. Watakutetea hao.
So Mungu haruhusu uwe na hela tu. Hiyo unajua. Unajua utapoteza watu. Hela ikisema hodi, kuna watu lazima watasema kwa heri kwenye maisha yako. Hiyo unajua. Unajua kwamba hela inaingia kwa dharura na ndoa inaaga kwa dharura. Wewe unajua hiyo? Mwanamke ulitafutana naye hela, ameshachuja, ameshachoka. Wako wanaong'aa kule ambao wao na jasho vitu viwili tofauti, wanavizia tu aliyezipata. Lakini kwa nini Mungu anakupeleka kwenye 10,000? Kwa sababu mpaka itakapokuwa laki, itakapokuwa milioni, hakuna kitu kinakubabaisha. Moyo wako umethibitika. Wala moyo wako hauangalii hela na vitu vinavyozaliwa na hela. Moyo wako sasa unamwangalia Mungu aliyeweza kukutoa chini mavumbini akakukalisha pamoja na watu. So you will not worship the resources. You want to be money worshiper. Umeelewa? Hilo ni jambo la nini? La kanuni. Lazima utoke chini kwenda wapi? Kwenda juu. Ukijirusha kwenda juu, atakurudisha kwenye your level. Maana yake nini? Learn to do the saving and the good use. Jifunze matumizi ya haki ya kila shilingi Mungu anayoleta kwenye mikono yako. Jifunze. Usipofanya hivyo utazunguka mlima Seiri mpaka siku mwili hauwezi tena mbio, na utaenda kuzimu. Lazima uende jehanamu wewe. Kwa nini? Kila aliyefanikiwa utasema wewe Freemason, na utakuwa unamkosea Mungu. Kwa nini? Kinywa chako hakitamtukuza Mungu. Mungu anainua watu, wewe unamweka shetani mahali pa kuweka Mungu. Mungu anafanya kazi, wewe unapeleka sifa kwa shetani. Lini wewe, lini machoni pako mtu aliyefanikiwa atakuwa amefanikishwa na Mungu? Kila aliyefanikiwa kwako ameiba, kila aliyefanikiwa ametapeli, kila aliyefanikiwa mchawi. Lini kinywa chako kitasema huyu amefanikiwa, amefanikishwa na Bwana? Lini? Ni jambo la kikanuni Mungu kutuongeza. Anasema nawe utapanua mpaka wako. Kwa nini asianze kukupa tu huo mpana? Every time you'll have to do the expansion. Anawaambia wana wa Israeli, mtairithi nchi kwa kuiteka kidogo kidogo. Kwa nini wasiiteke yote? Anasema mkiiteka yote, wanyama wakali watawaua. Acha hao manyang'ao wanaotakiwa kutoka wawawe walinzi wenu. There are a lot of risks in you being an owner of the whole world. Abruptly, from zero to hero. In that respect, you need to grow into that. Anakufundisha, anakunyenyekesha, anaondoa moyo wako kwenye vitu na kujenga moyo wako kwenye yeye. Kwa nini? Kwa sababu moyo wa mtu ukishikwa na vitu hautaondoka, ataenda jehanamu. Na Mungu ni Mungu mwenye wivu. Na ikitokea, yani unapata tu hivyo basi, utamwona Mungu katika wapi? Katika lipi? Hilo lilikuwa jambo la kwanza la kikanuni na ni marudio. Lakini I'm taking time on these issues. Jambo la pili la kikanuni, Biblia inasema shika sana ulicho nacho. Shika sana. Kwa nini? Ulimwengu wa roho una tendency ya kunyang'anya watu wa Mungu walivyovishika. Lakini inaeleza kwa nini ushike sana. Anasema kwa sababu Aliye nacho huongezewa, asiye nacho hata kidogo atanyang'anywa. That sounds very ruthless, very brutal. Lakini nitoa mfano nikasema, jamani, kuna kazi ya Mungu ambayo lazima ibebwe na sisi. Hebu njooni, kila mtu alete alicho nacho, tununue hii speaker tumekopa kwa mtu. Utamwona fulani, utamwona fulani, utamwona fulani, utamwona fulani, utamwona fulani. Wengine wanakaa hapo hapo lakini hanyanyuki. Kwa nini hanyanyuki? Anasema mimi sina. Lakini huyo anayetoa anajialign kwenye ile sheria ya heri kutoa kuliko kupokea. Kwenye kutoa kuna kupokea. Kwa vile anatoa, anajiweka kwenye line ya kupokea, na kuna siku anapokea kwa sababu ya kule kutoa. Nisikilize vizuri. Kwa hiyo lazima uwe na hela, yaani piga ua, afe kipa, afe beki, lazima uwe na hela. Hii inamaanisha kujifunza kuweka akiba. Aliye nacho huongezewa, asiye nacho hata hicho chenyewe utanyang'anywa. Concept na context ndio kitu nilikuwa naelezea hapa. Na hapo unachofundishwa ni kujifunza kufanya saving. Yaani Mungu anakupa Yesu na Maria. Mungu anakupa 10,000 saa hii. Masaa mawili baadaye hata ukumbuki ulikuwa na 10,000. Hivi unajua ukiongeza tu 5,000 unanunua mfuko wa simenti hapo. Na wewe unajitutumua. Ukikuta watu wanakula wali sahani ya 7,000 na unaenda kununua 7,000. Na ile 1,000 ya mama ntilie nani atakula? Kwa sababu na ule kule ni wali 1,000, wali na nyama na mchuzi tena mtamu hata kuliko hiyo 7,000 au 10,000. Si uende kule. Kwa sababu kila 1,500 kwenye 10,000 ina maana umesevu elfu ngapi? 8,500. Kwa siku 10 umesevu ngapi? 85,000. Katikati ya wiki nikawa nauliza, inakuwaje na wewe unakunywa Coca-Cola? Unakunywaje Coca-Cola? Maji nani atakunywa? Si wanasema maji ni afya? Ukanywe maji. Usinywe Coca-Cola, kunywa maji. Tena usije ukanunua maji unachemsha huko ya bombani. Unachemsha kwenye sufuria, yanachemka, unaweka kwenye jiko la mkaa, yanachemka. Unatuinua unaangaliaga mamangu anachofanya. Ana kitambaa chake cheupe, anakifichaga hicho. Akishachemsha maji, kuna mtungi wa maji ya kunywa, anakiweka pale, alafu anamimina kile kitambaa kinabeba mauchafu. Lakini yale ndo tunakunywa. Chemshaga maji. Unanunua maji wewe una shilingi ngapi? Si unywe ya Dawasco. Yaani unataka na wewe unakunywa Kilimanjaro hili water ili wakuone na wewe umo. Umo wapi? Wewe unatafuta njia kwa tochi. Ng'ang'ana kwanza hapo, hawajirushagi. Yaani huwezi kudandia. Anainuliwa kutoka utukufu kwenda kama utukufu wako ni wa kunywa maji, kunywa maji. Kwanza maji ni afya. Mwambie aliye kulia na kushoto, maji ni afya. Ndio. Muongezee, mwambie chemsha mwenyewe. Kama Mkristo, you are expected to do the saving. Lazima uwe nacho.
Haleluya. Nifundishe jambo la kujua na kusadiki. Nataka ujue. Nataka ujue hela sio zako. Nimesemaje? Hata ule mstari anasema usipokuwa mwaminifu kwa madogo, nani atakuweka kuwa mwangalizi? Sio mmiliki. Hakunaga mtu anamiliki hela, ndio maana hawazikwi na hela, wanakuwa waangalizi. Nataka uelewe hili ni jambo la kikanuni, jambo la kikanuni. Hela inaposema hodi kwenye mkono wako, tayari kuna taratibu za haki. Kwa sababu anasema yeye ni Mungu wa haki, anapita kwenye njia ya haki awarithishe mali wale wampendao. Jambo la kwanza, kwenye hela yoyote ya haki inayokuja kwako kuna fungu la 10. Hilo ni jambo la ngapi? Jambo la pili, kuna sadaka. Hilo ni jambo la ngapi? Jambo la tatu, fungu la 10 na sadaka vinatakiwa viende madhabahuni. Hii hata kama wewe hutaki, lakini ndivyo ilivyo. Na Mungu wa Wakristo ni Mungu anayedai accountability. Ni Mungu anadai hesabu. Sadaka ambayo haijafika inakopaswa kufika ni sadaka ambayo haijatolewa. Hii imeeleweka? Kila sadaka mahali Biblia inasema. Hivi mtu fulani anayejiita mtumishi wa Mungu ni mtumishi wa Mungu tu kwa sababu amejiita mtumishi wa Mungu. Kwa nini Yesu aliponya watu, yeye ni Mungu, alafu anawaambia nendeni kwa usiende mahali popote, nenda kajionyesha kwa kuhani. Siku nyingine akasema wamekalia kiti cha Musa, go to them. Sasa ukiangalia behavior ya Waluteri, it's very odd. Na hii ni kwa sababu ile kusimama kwa miguu yako kiroho, mtu fulani aombe kwa ajili yako, mtu fulani asome Biblia kwa ajili yako, haiko hivyo. Twende na mifumo ya kiroho Mungu alivyoiweka. Imeeleweka? Imeeleweka? Nauliza kanisa, imeeleweka? Sasa nataka ujue ni jambo la kikanuni kwamba shetani hatakubali uwe nazo. Hata kama Mungu anakuwazia mema, shetani hakuwazii mema. Shetani atafanya vita na wewe, maisha yako yawe a misery kwenye eneo la hela. Kwa nini unafundishwa hela kanisani? Kwa sababu unapaswa kuwa nazo na ni mpango wa Mungu. Lakini hutakiwi uziabudu, unatakiwa uwe nazo, lakini sio uzipende. Sababu kupenda hela ni chanzo cha mabaya yote, lakini kutokuwa na hela ni chanzo cha mabaya yote as well. Hiyo ni mimi nimeongeza. Kwa hiyo hebu tuangalie huu mstari anaosema fedha ni zangu, asema Bwana. Tulisoma ilikuwa Hagai ngapi? Anasema kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena, kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu. Haya kanisa zima, angalia hapa, angalia hii mbingu. Imeandikwa kwa herufi gani? Kwa hiyo hii ni mbingu ya tofauti, sio ile ya kwake. Hii mbingu atakayotikisa sio ile yake. Inamaanisha kuna baraka za watu Mungu ameziachilia. Kuna mahali panapoitwa kwenye mbingu zimeshikiliwa hapo, kwenye anga au kwenye mbingu. Majibu ya Danieli.
Ikabidi malaika Gabrieli aliyetumwa,
Mikaeli.
Mikaeli si ndio aliyekuja kuokoa? Hapana, Mikaeli ni malaika wa vita. Kuna malaika wa ujumbe na wa vita. Wa ujumbe ni nani? Ni nani? Gabrieli. Gabrieli ndio anayepeleka majibu ya Danieli. Akakutana na jamaa linaitwa mfalme wa Uajemi. Ni mapepo hayo, sio watu. Akasema upeleki. Upeleki hela. Upeleki huu ufunuo. Upeleki haya maarifa. Upeleki this business idea kwa huyu mtu. Ikabidi Mungu amtume malaika wa vita anaitwa Mikaeli. Wakapigana siku 21. Imagine siku 21. Ni malaika wawili wanapigana. Mikaeli ndio mkuu wa vita, kama kwenye nchi ndio mkuu wa majeshi ya mbingu. Ndio kapatikana upenyo wa Gabrieli kuleta ujumbe. Anapoleta ujumbe anasema hii habari ni ya siku 21 zilizopita, lakini nilizuiwa hata saa hii na wahi kwenda kumwokoa Mikaeli. Anaendelea na vita. Ndio hizi mbingu Mungu anasema atazitikisa. Anasema nitatikisa na nchi, ina maana nchi inashikilia vya watu. Nitatikisa na bahari, ina maana kuna vingine vimeenda kuwekwa kwenye kitako cha bahari. Anasema nitatikisa na nchi kavu, mpaka kwenye maeneo yasiyostawi kitu. Kuna mema ya watu wa Mungu yamezikwa kule, lakini huwezi kuyapata mpaka Mungu afanye nini? Atikise. Hii inakupa picha ya nini? Inakupa picha ya kwa nini unapanda huvuni, kwa nini unawekeza havitokei, kwa nini unatafuta upati. Si yeye amesema tafuteni, bisheni. Tafuta, bisha, omba. Ndio maana nikifundisha namna hii tunaishia kwenye maombi ya muda mrefu. Tunatafuta nini? Mungu atikise mbingu, Mungu atikise nchi, Mungu atikise bahari. Hapa ndipo ulimwengu wa roho wa giza unapotumiaga watu, viashiria, matamko, wanaitwa wakuu wa giza. Hapa ndio kona ya wachawi. Mchawi yeye hana na hataki wewe upate. Imeeleweka hapo? Hicho kipengele kimeeleweka? Mwishoni anasemaje? Mstari wa 8 anasemaje? Mstari wa 8 anasema, anasisitiza mstari wewe wa 8, mbona unaweka fedha ni mali yangu, dhahabu ni mali yangu. Kwa vile ni mali yake na sisi ni watoto wake, sisi ni warithi wake. Halo. Pesu makofi, ndio ongeza makofi. Sasa nataka nitoe ushauri haraka haraka. Jambo la kwanza kwenye ushauri, msizoelee kuajiriwa, wala msiishi kutafuta ajira. Hata ukiajiriwa, ajiriwa ili kupata uzoefu, ujuzi, connections. Anaposema mwenye nacho anaongezewa, nilitoa mfano nikasema mpiga picha. Mungu anaanza kumpa mtu shilingi 10,000 10,000. Ghafla anawekeza zile 10,000, anazalisha zile 10,000, zinaongezeka, amefikisha ana 300,000, mara na 700,000. Anasikia kuna mchango wa harusi ya ndugu yake na huwaga hata hashirikishwi. Ukiwa una hela ushirikishwi. Kwani michango ya harusi si inakuwaga 50,000 50,000 tu? Hata wewe wa 50,000 hawakushirikishi. Lakini umesikia kuna mchango ghafla ukatoa na wewe, hata sio pledge, unatoa, unatuma laki cash. Cash. Wewe. Huyu mama. Wewe.
Tunawatumia 100,000 cash. Hivi kuna kikao kingine cha harusi hawatakuita? Si wanakuita? Lakini wanakuita kwa sababu gani? Kwa sababu umetuma laki cash. Kwenye ile kuitwa unapata nini? Connections. Saa hii wanaongea na wewe. Unafanya kazi gani? Nauza, nafuga nguruwe. Basi ukichinja wewe unaniletea na mimi kilo 5. Si tayari umepata connection? Hapo maana yake aliye nacho hufanya nini? Huongezewa. Serikali itengeneze miundombinu tu basi. Nikasema piga picha. Ukipita hii njia ya Goba, Mungu wangu, ni mji. Sio Goba ile mnajuaga. Huko Goba saa hii, Goba ni nchi. Na kila, yani aina fulani ya watu wanakimbilia kutafuta viwanja wapi? Cha ajabu ni Goba ni mabonde kuinama na kushuka. Lakini kilichotokea, wamejenga barabara nzuri, umeme, maji, pamejengwa ma petrol station, pamejengwa maduka makubwa, pamejengwa ma supermarket, biashara, huyu anachomelea, huyu anafyetua tofali, huyu. It's a busy place. Kilichoongezeka ni miundombinu tu. You create jobs, not employment. Employment is not smart. Jumapili iliyopita niliwaambia kwenye employment ina maana maisha yako yamewekewa kipimo. Mtu amecalculate kwa mshahara huu, chai yako shilingi kadhaa, lunch shilingi kadhaa, una mke na watoto, kila kitu kimehesabiwa. Ukiwa na cha ziada, ndio maana kila mwanzo wa mwaka unatakiwa uende kule kwenye tume ya maadili ukaregister umeongeza nini, na wanafanya auditing. Lakini Mungu ameweka mawazo makubwa ndani yako. Jumapili nilisema ni lazima kwenye nchi kuwe na waajiriwa permanently. Permanent employee anaingia mpaka anaondoka, na anapoondoka serikali inatafuta mtu mwingine. Lakini haikusudiwi kabisa kiroho. Hela tukatafutie kwenye ofisi ya serikali. Wanaofanyia kazi kwa serikali wanatakiwa wapate support kutoka wanaowekeza kwenye private sector. Wanaelewa kweli ninachosema? Lakini sio kila mtu. Kuna watu lazima wakae serikalini A to Z kulinda nchi, kuangalia mawazo na falsafa inayoendesha nchi. Memories zinawategemea wao kurithisha ule uzoefu. That is that. Lakini hii ya unakutana na kijana mdogo anasoma chuo kikuu leo, anaongelea kuajiriwa. Nilikuwa na kijana jana, nilimwambia asali hapa leo ili saa hii napoongea awe ananisikia. Nikamuuliza umri wako, akaniambia miaka 40. Elimu yako? Nafikiri ana zaidi ya degree, mhasibu, competent. Nini tangu nimefukuzwa kazi sipati kazi nyingine. Nikamuuliza ulikuwa unalipwa shilingi ngapi? Akaniambia 600,000. Na nikifanya ziada naongezewa 300,000, inakuwa 900,000. Kweli kweli. Okay. Ushauri namba 2. Hivi kila fursa, sikiliza, kila fursa mama, kila fursa ina ukomo wake. Kama leo unapata milioni 5 kwa mwezi, kweli nakwambia hiyo haitakuwepo milele. Kuna siku lazima utazitafuta kwa tochi, utaziona. Lazima. Kuna watu, yani trust me people, unajua kuna watu hapa palikuwa na biashara inaitwa Kef. Mnafahamu Kef? Internet Kef. Mnakumbuka hizo? Hizi zilikuwa zina hela. Ziko kila mahali.
Ukiingia tu robo saa sijui elfu ngapi, sijui nusu saa sijui elfu ngapi, na watu wanasubiriana hiyo kompyuta. Leo kompyuta iko kwenye simu hapa kiganjani. Kila fursa iliyoko ina life span and it's very short. Yusufu akajua miaka ya hiki chakula ni 7 tu, baada ya hapa kuna njaa. Wakati watu wanakula, wanaogelea kwenye chakula, Yusufu yuko busy kuhifadhi, kwa sababu anajua baada ya 7 kuna 7 nyingine, kwa sababu chini ya mbingu lazima kuwe na misimu. Wewe huwezi kubadilisha, hiyo ni kanuni. Ushauri wangu, tafuta sasa biashara pembeni ya kutengeneza hiyo 1.5. Huku unatengeneza hiyo 1.5 formal, huku kuna 1.5 nyingine inaingia on a different scheme. Umeshazoea maisha ya 1.5, lakini yanatawaliwa. Kuna mtu amekamata switch, akizima maisha yako yamezimika. Hutainuka, utapanic, utakuwa frustrated, utakuwa desperate, utafanya vituko kabla Mungu hajakupeleka kwenye ile level ya juu. Ishi vile nilivyoshauri, kunywa maji ya kuchemsha nyumbani, ili hii hela iwe mbegu. Hata anayefanya biashara inayompa milioni 1.5 kwa siku haiko milele. Kila fursa iliyoko ndani ya kanisa ina lifespan yake. Ushauri wangu, jihakikishe kwamba kesho yako iko salama. You need to secure your tomorrow by being an investor. Kila kidogo unachopata, panda mahali iwe mbegu. Jihakikishe hicho hicho unacholipo kwenye hii ajira una uwezo wa kukitengeneza. Wakikwambia hatukuhitaji, lakini maisha yako yanaendelea kwa sababu Mungu aliweka maarifa ndani yako. Imeeleweka hiyo? Huo ni ushauri. Siku unafukuzwa kazi, una panic, ulipokuwa unafanya kazi, hela ulikuwa unapeleka wapi? Ulipokuwa unafanyia fanikiwa kwenye biashara, ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unawekeza wapi? Na Mungu amesema yeye ni Mungu wa haki, anapita kwenye njia ya haki, awarithishe mali wao wampendao. We umo umo, we tapeli, we mwongo, we unagilibu watu, we unadanganya watu ili ujipatie fedha za aibu, na unafanyia kanisani. Yule fundi anayemwaga zege anatengeneza hela. Sielewi msomi anashindwaje kutengeneza hela. Kweli mimi, yani hapa msinilaumu, naeleza weakness yangu. How does it come? Kwa hiyo ninaweza nikatoa mifano na mifano na mifano. You must be a person who invests, kwa sababu kuna siku mwili wako hauna nguvu, ni lazima hela zijizalishe. The day must come when money works for you instead of you working for money. Kama kila siku ni wewe unafanyia kazi hela, kuna siku mwili hauna nguvu. Inatakiwa ifike mahali hela zinajifanyia kazi na hivyo zinakufanyia wewe kazi. Huo ushauri umeeleweka? Ishi kimkakati. Ishi kimkakati. Mimi naangaliaga Dar es Salaam hii kuna makabila, nyumba ya kawaida wanafumuka huko watu 20. Kuna makabila nyumba ya kawaida wakifumuka watu, unasema walikuwa na kikao hicho kikao nadhani wanalalaga kwenye madeka sijui inakuwaje.
Mpaka kwenye viti, mpaka chini. Lakini utakuta wana mabiashara makubwa. Siku mbili tatu naambiwa wamehamia Canada. Wanaishi kimkakati. Mimi nauliza. Namalizia, mimi nauliza. Hivi mahali popote duniani, nchi yote, hata Marekani ukienda utakuta nyumba za bati. Ukiwa na kiwanja chako, kiwanja chako cha ukubwa huu, yani hii madhabahu hapa mpaka pale, ukazungushia bati, ukafunika bati, ukaweka madirisha ya kufunga na kufungua na hinge zile ya bati, lakini ukaingiza umeme, ukaweka floor nzuri ndani, ukaweka na gypsum kwa ndani. Hata yale mabati kwa ndani unaweza ukaweka hata gypsum, pakawa pazuri. Zile 500,000 unazolipa kodi ukawa hulipi, unaishi kwenye nyumba ya mabati. Hata kule kijijini kwenu unawaambia siku hizi niko kwangu wewe, lakini umepiga hesabu zako, naishi kwenye hii nyumba ya mabati, ile 500,000 ya kodi, unasema kila mwezi badala ya kulipa kodi nanunua tofali za 500,000. Huku unaishi kwenye bati, umeweka uani, huku unajenga nyumba mbele kwa zile hela za kodi. Hivi baada ya miaka 3 huna nyumba yako kweli? Grow. You need to grow. Kanisa, ni ngumu kumtumikia Mungu kama we ni muhitaji kila siku. Uhitaji kwenye mambo ya msingi, uhitaji mpaka kwenye kodi, hujui itatokea wapi. Halo. Halo. Sasa namalizia. Jamani, hii ni ya mwisho. Amen. Namalizia. Sema, ishi kimkakati, jizoeze kutawala matumizi, matumizi yako yawe ya lazima. Mwisho kabisa, mpe Mungu kazi. Sema amina. Yaani mweke Mungu kwenye kona, unamchomekea ili ajitetee. Haya maneno makavu kidogo, lakini sema duniani kuna theory inayoitwa supply and demand. Igeuze, ifanye demand and supply. Mjengee Mungu mazingira ya kufanya kitu kwenye maisha yako. Namna gani? Unajenga framework ya kitu kikubwa ambacho wewe huwezi, babako hawezi, ila wewe unakitaka. Unamwambia Mungu, mimi hii nataka. Tengeneza demand ili Mungu alete supply. Ili mwisho wa siku useme hii ni Mungu alifanya. Kama kila kinachotokea kwenye maisha yako ni kile wewe unaweza, anayefanyaga ni wewe au ni yeye? Ni wewe. Kwa sababu wewe una kinachotokea na kile ambacho kipo ndani ya uwezo wako. Mungu anakuwa wapi wakati unanuaga unachoweza kununua? Nunua kitu ambacho hata we na babako mkiungana hamwezi, na mamako juu, ndio utasema ni Mungu. Amini hii kitu nakwambia. Biblia inasema onjeni muone Bwana yu mwema. Hamuonji hamtaona. Jumapili nilisema jitahidi kujenga uhodari katika wewe. Be focused. Yakobo anapopambana na malaika anajua anachotaka. Yakobo, niachie, nibariki. Inamaanisha huyu jamaa kwenye maisha yake alikuwa anajua fika anachohitaji ni baraka. Uwe na kitu fulani unachokitafuta kwenye maisha yako. Mimi siamini. Hey! Mimi siamini. Hey!
Mimi siamini kuna kitu hakiwezekani ila kimoja tu, kutokufa. Hiyo tu. Hiyo tu. Mimi siamini kuna kitu hakiwezekani. Kisichowezekana kwangu, nikitumia jina la Yesu nitaweza. Create a demand. He'll make the provision because he's the provider. Wewe una ushuhuda gani? Ukivaa nguo ni ile unayomudu. Ukifanya nini, kila kitu wewe ulichonacho ni kile unachomudu. Mungu anaonekana kwenye vile wewe usivyomudu. Nawaambia habari ya kweli, sasa hamtaki. Mimi nawaambia habari ya kweli na nimewaambia ukiona nahubiri, nahubiri maisha yangu. Mungu wa mbinguni ni shahidi. So, I'm not pushing you into what is unknown to me. I have a maximum orientation about this. Maximum orientation. Hakuna kitu Mungu wa Kristo hawezi kwa ajili ya Wakristo. Anaweza yote, anaweza yote, anaweza yote, anaweza yote, anaweza yote. Unasema ombeni chochote, furaha yenu iwe timilifu ili Baba atukuzwe. Chochote. But chochote with the mind, so chochote with craziness. Wakristo sio watu mataira. You are asking something with some rationale, not with utaira. Hivi nilishasema mwisho kabisa au ilikuwa mwisho? Mwisho kabisa tayari? Bado kabisa kabisa. Nisema hiyo ndio itakuwa ya mwisho kabisa kabisa. Nikaongeza na kabisa juu. Ila nauliza swali. Je, umeona kwamba hakuna kisichowezekana kama ukitumia jina la Yesu? Hiyo umeiona? Nauliza tena, umeona? Mpe mkono aliyekulia na kushoto, mwambie inawezekana. Mwambie katika Yesu inawezekana. Mwambie katika Bwana inawezekana. Simama sasa. Simama kanisa, haleluya. Mungu atikise nini? Mbingu. Mungu atikise nini? Mungu atikise nini? Mungu atikise nini tena? Nchi kavu.
Nasikia
Asante Yesu.
kuitwa na sauti yako.
Na sauti
Na sauti yako nika safiwe kwa damu ya kuangikwa kwako, damu yako mimi nasikia kuitwa, nasikia kuitwa sauti yako na
yako. Imba, kila mtu imba kwa ndani. Sauti
sauti
yako
nika safiwe kwa damu ya kuangikwa kwako, ya kuangikwa kwako. Yesu nimesogea
nimesogea.
mtini kwako,
Imba alafu maanisha.
Yesu unisafi, unisafi
Ni safi kwa damu
ya kuangikwa kwako.
ya kwa
Mwambie Yesu nimesogea,
Katika damu nami takuwa
Safi
kabisa. Mwambie Bwana safi kabisa, safi kabisa,
kabisa,
safi kabisa, safi kabisa.
kabisa,
Yesu unioshe,
nioshe katika damu yako.
takuwa safi kabisa Bwana, unioshe, unitakase, unioshe Bwana, safi kabisa.
Asante Yesu.
Haleluya, haleluya, safi kabisa Yesu, safi kabisa. Unioshe,
Katika
katika damu ya Yesu, nakuwa safi kabisa.
Yesu alipigwa miba, Yesu alipigwa miba na kuangikwa, na kuangikwa mtini, na maumivu si haba, na maumivu si haba yaliyompata, yaliyompata chini.
maumivu si haba yaliyo Yes.
Nataka kijito hicho, nataka kijito hicho, oh, niweze ona sasa ndicho kinitakasacho, ndicho kinitakasacho,
Nataka kijito hicho sayo
nami ni safi, nami ni safi,
safi kabisa,
imba safi, safi kabisa,
safi kabisa,
Safi kabisa, safi kabisa, Yesu unioshe,
safi kabisa, nioshe katika damu
ya Yesu
takuwa safi kabisa,
imba safi,
safi kabisa,
safi kabisa,
safi kabisa,
ya Bwana, kwa damu yako nioshe,
nioshe katika damu
kwa damu yako
Takuwa safi kabisa.
Heri
Kuabudu kwa
uzuri wako, kwa uzuri.
uzuri wako,
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Heri ni kuabudu kwa uzuri wako
sasa
sasa na milele.
Heri ni kuabudu Mungu wangu, ni kuabudu kwa uzuri wako,
Heri kuabudu kwa uzuri wako,
na kuabudu kwa uzuri wako, uzuri wako Yesu. Mimi heri ni kuabudu Bwana Mwokozi wangu kwa uzuri wako sasa na milele,
heri kwa uzuri sasa
na milele. Heri nikushukuru Bwana, nikushukuru kwa wema wako,
heri kushukuru kwa wema wako,
wema wako hauelezeki Bwana, wema wako
Mikono yako kifuani, sema: Mungu wangu na Baba yangu, wewe mwenye kuifanya kila siku mpya na kuyaachilia mawazo yako katika siku mpya kwa ajili ya maisha yangu, jina lako lihimidiwe. Mungu ni waziaye mema. Nilionekana kuwa thamani kiasi cha kutoa uhai wako. Namna hii, e Bwana, ndivyo nilivyoonekana kuwa wa thamani mbele za uso wako. Nikurudishie nini kwa upendo wako? Nikurudishie nini kwa fadhili zako? Nikurudishie nini kwa wema wako? Ninasimama hata leo kwa neema tu. Ungenihukumu kwa kipimo kilichostahili kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu, kwa matendo yangu, nisingestahili kuwepo hata sasa. Nipo kwa kuwa umenihurumia, nipo kwa kuwa umenihurumia. Maana imeandikwa, ni kwa huruma za Bwana hatuangamii, rehema zake ni mpya kila siku asubuhi maishani mwetu. Kulipokuchwa ulichagua kurehemu, ndio maana nikainuka. Vinginevyo, e Bwana, pumzi ndani yangu ingenyamaza ndani yangu. Nikurudishie nini? Sema, nikurudishie nini? Asubuhi ya leo kwa ibada hii ninamwabudu Bwana, ninalihimidi jina la Jehova, ninakutukuza katikati ya miungu. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Wewe umeumba, wewe umetenda, wewe umeamuru, wewe umefanya. Milima umeiamuru, bahari umeifanya, nchi kavu nayo, kila chenye kuonekana na hata kisichoonekana kimefanyika kwa neno la Bwana. Bwana ni mwenye adili, Bwana ni Mungu mkuu, ni Mungu juu ya miungu, ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme. Bwana amestahili sifa na utukufu na heshima na adhama kwa jina la Yesu. Sema, e Bwana, nimesogea kitini pako, enzini pako, naomba unioshe kwa damu ya msalaba wako. Kwenye Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 20 imeandikwa ya kwamba ulijipatanisha na viumbe vyote na kila kitu, ulifanya amani kwa damu ya msalaba wako. Fanya amani na moyo wangu, fanya amani na moyo wangu asubuhi ya leo na mchana huu. Yesu Mwokozi wangu, fanya amani na moyo wangu, nisamehe dhambi nilizotenda mbele zako kwa kuzirithi, nikaishi kwenye huo urithi mbaya, nikaenenda kwa kuathiriwa na huo urithi. E Mungu, kumbuka rehema pale nilipopunguka na kutindika mimi mwenyewe na kupungukiwa, nikaenenda kwa upumbavu mbele za Bwana. Kumbuka rehema katika jina la Yesu. Nimekuja ibadani leo, nimekuja kutubu dhambi, nimekuja kuomba utakatifu kwa damu ya Unitakase, unitakase dhambi zangu, uniondolee mambo ya aibu. Nitawafundisha wenye dhambi njia zako, na wakosaji watakurudia. Nitakuimbia sifa katikati ya kusanyiko. Ukinitakasa nikawa mtakatifu, ukaniweka mbali na dhambi, dhambi zangu zikawa mbali kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ukazitupa kwenye shimo refu lisilo na kina, zikaacha kukutana na mimi. Ndipo moyo wangu utamcha Bwana kweli. Sema, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana Mungu mkuu, e Mungu wa rehema, e Baba yangu, nimekukimbilia. Nipate rehema kwa Bwana, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Tulia niombe kwa ajili yako. Baba mtakatifu, mwaminifu, Mungu wetu, asante kwa kuwa chini ya mbingu umeamuru majira, nawe huyainua majira na kuyaleta kwenye maisha ya watu kwa kidole chako, ili watu wamche Bwana. Ninaomba leo katika ibada hii, ninaomba kwa ajili ya ukuhani na nafasi hii ya kikuhani. Ninaomba leo mtu huyu ambaye moyo wake uko kwenye shauku na kiu na njaa, akitaraji kwa taraja lililo kuu kwamba kidole cha Bwana kitamsogeza na kumpa hatua kwenye mlango wake wa uchumi. Ninaomba mkumbuke. Ninaomba badilisha aina ya ndoto anazoota, zisiwe zile zinazohubiri kuporomoka kwake. Ninaomba mbadilishie watu, isije ikawa amezungukwa na watu wanaomvuta nyuma. Ninaomba karabati tabia na mwenendo wake, ukubaliane na moyo wako, ili apate ridhaa mbele za Bwana. Ninaomba weka bidii na uaminifu katika kazi ndani ya huyu mtu. Ninaomba fungua mlango mpana. Ulisema nitafungua hazina za sirini, nitavunja malango ya shaba, nitawarithisha hazina za sirini. Ulisema utatupa mataifa kwa urithi wetu. Ninaomba huyu mtu asogee. Kama yuko kwenye 10,000 mpeleke kwenye 100,000. Aliyeko kwenye 100,000 mpeleke kwenye milioni. Aliyeko kwenye milioni mpeleke kwenye milioni 10. Aliyeko kwenye milioni 10 mpeleke kwenye milioni 100, e Bwana. Aliyeko kwenye milioni 100 mpeleke kwenye bilioni. Aliyeko kwenye bilioni mpeleke kwenye bilioni 10. Ninaomba zalisha mema ndani ya hao watu. Ninaomba kumbuka sadaka za utumishi wao katika KKKT Kimara hii, e Bwana. Ndani ya miaka hii haikuwa namna hii. Watu hao wamekutumikia, e Mungu, ninaomba wakumbuke. Wakumbuke. Kumbuka sadaka zao ni mbegu walioiachilia miguuni mwako, maana ulisema mbinguni mmeweka kiti, lakini dunia ni pa kuweka miguu yako. Hapa duniani, mahali hapa tumekutana miaka na miaka, miaka na miaka, tukikulilia, tukikutumikia, tukitarajia. Ninaomba wakumbuke.
Ninaomba tikisa mbingu zilizoshikilia vya hawa watu. Ninaomba tikisa nchi, ninaomba tikisa nchi kavu, ninaomba tikisa na bahari, kama ulivyosema mara hii, punde tu, punde tu, tikisa e Bwana. Ninaomba inua watoto wetu wa kike na wa kiume ambao wamesoma, ambao hawajasoma, lakini wanautafuta uso wako, waliotoka kwenye historia nzuri au mbaya, lakini wanamcha Bwana. Ninaomba wape hatua, ninaomba wafanye kuwa warithi wa utajiri wa nchi hii na dunia nzima, kwa jina la Yesu Kristo. Ponya magonjwa, afya za watu wako ziwe thabiti. Hata tukiwa na pesa, kama hatuna afya si kitu. Ponya miili, nafsi, katika jina la Yesu aliye hai. Kwa kuwa wewe ni Bwana, kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu. Inua mikono yako juu, sema: E Bwana, imeandikwa, umefundisha mikono yangu vita na vidole vyangu kupigana. Ninakutakasia hii mikono na hivi vidole. Imeandikwa katika Yoeli 2:9, nikutakasie vita. Sema vita ya uchumi wangu, vita ya afya yangu, vita ya amani yangu, ninaitakasa kwa Bwana. Ikawe vita ya Bwana, isiwe vita yangu tena. Sema Jumapili ya leo, nimekutakasia vita vyangu, nimekutakasia mikono yangu na vidole vyangu. Sema kila nitakachoshika kisife, hata kilichokufa nikishika kifufuke kwa damu ya Yesu. Eka mikono yako kifuani, tulia. Nafsi yangu inaona karatasi yenye damu na kinyesi. Karatasi chini, hiyo karatasi na damu damu, ina maandishi yameharibika kwa ajili ya ile damu, lakini kinyesi juu. Na hii karatasi imewekwa kwenye ofisi ya biashara ya mtu. Ni nani mwenye hii habari? Wakati naomba, kama huyu mtu yuko hapa, aje hapa mbele. Fumba macho yako, naomba. Mungu aliye hai, kidole chako kikaguse mtandao wa wakuu wa giza wasimamao kusimamisha mauti na giza, kama ilivyokuwa katika siku za Danieli, kwamba vya kwake vilizuiliwa, kwa sababu kule Uajemi kulikuwa na wakuu wa giza wanaoinua ibada za kuzimu. Mungu, ninaomba makuhani waliotapakaa katika kona za nchi hii na mji huu wa Dar es Salaam, walioko kwenye ofisi mbalimbali za wizara mbalimbali, ofisi za mikoa, wilaya, kila mahali palipo na mtu wa hili kanisa ambaye maisha yake yamegeuzwa mzigo usiobebeka na mchawi fulani. Baba, unapokwenda kutikisa mbingu, kutikisa nchi, nchi kavu na bahari, ninaomba sawasawa na Malaki 3 ulivyosema, utakuwa shahidi mwaminifu juu ya mchawi.
Na kuinulia wachawi. Wasiwe adui zetu tena, wawe adui zako. Na silaha zao walizoinua juu ya maisha na uzao wetu zisifanikiwe tena. Ninaomba Jehova, kwenye maisha ya hawa watu pawepo cha kuzaliwa kupitia ibada hii, pawepo na ushuhuda wa kushuhudiwa. Macho yetu yakaone kidole chako kikipigana vita kwa ajili yetu. Ninaomba Bwana, sema Bwana Yesu, mimi peke yangu, mimi pasipo wewe siwezi neno lolote. Nimejikabidhi kwenye mikono ya Bwana. Bwana atanionekania, kwa kuwa moyo wangu namwadhimisha, kwa kuwa moyo wangu namtukuza na kumwabudu Bwana, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Bwana na akuinulie uso wake, akupe amani. Ikawe hivi kwenye maisha yako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Basi tuenende kwa amani ya Bwana. Bwana akawatunze na kuwahifadhi. Bwana akawafurahishe na kuwapa ushindi. Bwana akawape vicheko. Bwana akafute matanga na kuyakomesha. Bwana akafungulie malango ya ushindi kwenye maisha yenu. Mwingiapo na mtokapo mkawe heri ninyi na watoto wenu na ndugu zenu, kwa jina la Yesu Kristo.